Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Mtumishi wenu leo ni Franklin Henoko na wajia na somo fupi ambalo tunafunguana fahamu za kiroho na za kimwili, kwamba ukipata fahamu hii iweze kukusaidia. Somo la leo linasema hivi, linasema mkabidhi Bwana njia zako, au mkabidhi Mungu njia zako. Haleluya. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Katika kitabu hicho inasema hivi, inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Haleluya. Watu wengi wana njia nyingi za kutafuta maisha, njia nyingi za kufika mahala fulani, njia nyingi za kuweza kujipambanua mbele za mabosi zao, njia nyingi za kutafuta chochote katika ulimwengu huu. Lakini swali, njia hiyo kwanza, je, umekabidhi kwa Mungu? Je, njia hiyo ni sahihi? Kama inavyoonekana sahihi machoni pako, je, ni sahihi machoni pa Mungu? Manake mstari unasema ipo njia inaonekana sahihi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Ina maana mbele za Mungu hiyo njia sio sahihi. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tujue njia sahihi machoni pa Mungu na machoni petu, ambayo itatufanya sisi kuweza kwenda na mwisho ukawa mwema. Haleluya. Lakini katika kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 12, mstari wa 11 na 12 unasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika wa kukuongoza katika njia zako. Atakuagizia malaika ambao watakuongoza katika njia zako. Kwa hiyo siku zote njia unayoiendea au njia uliyoichagua kuifanya, kwanza iwe sahihi machoni pako na machoni pa Mungu, lakini pili, muombe Mungu akuagizie malaika sawasawa na Zaburi ya 91 mstari wa 11 na wa 12. Mstari wa 11 anasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika, malaika hao watakuongoza katika njia zako. Haleluya. Lakini mstari wa 12 anasemaje katika Zaburi 91? Anasema hivi: mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo ukiwa umechagua njia ambayo ni njema machoni pa Mungu na ni njema kwako, au ni sahihi machoni pa Mungu na ni sahihi kwako, na ukamwomba Mungu akuagizie hao malaika ambao watakuongoza njiani, lakini pia watakuchukua mikononi mwao ili mguu wako usijikwae. Njia unayochagua mwenyewe bila kumshirikisha Mungu, njia unayochagua mwenyewe ambayo unaona kama ni sahihi kwako, lakini machoni pa Mungu sio sahihi, haitakuwa na malaika kukulinda, haitakuwa na malaika kukuongoza, wala hakutakuwa na malaika kukuchukua usijikwae. Utajikwaa, ndio maana mwisho wake ni mauti. Kuna mtu anachagua njia ya kutafuta mali ambayo anafanya vitu ambavyo labda wizi au anafanya kujiuza mwili ili aweze kupata hiyo fedha, lakini mwisho wake tunajua mtu aliyeuza mwili anaweza akaishia kupata magonjwa na akafariki, akafa nayo magonjwa. Au huyu aliyetafuta njia yake kwa uwizi akupata mali, njia hii ya wizi au ujambazi inaweza kumfanya akauawa. Na njia hizo zote ni haziko sawa sawa machoni kwa Mungu. Haleluya. Lakini pia tukienda katika ile Zaburi ya 27 mstari wa 11 unasema hivi, anasema: E Bwana, unifundishe njia yako na uniongoze katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea. Haleluya. Katika njia zako, hii Zaburi ya 27 mstari wa 11 anaosema E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Kwa maana yake nini? Maana yake hata katika kutafuta au kuchagua njia ya mafanikio yako au njia ya kuiendea katika ufanyalo, watakiwa umuombe Mungu akuongoze njia yake iliyonyooka, kwa sababu kuna watu wanaokuotea mabaya. Unaweza ukawa umechagua njia iliyo sahihi na njia Mungu akupa iliyonyooka, lakini kumbuka kuna watu wanaokuotea mabaya, wanaokutegea nyavu, wanaokutegea mtego ili uanguke, wao wafurahi, kwa sababu wao ni watu wa giza, watu wabaya, watu wanaokuonea wivu, watu wanaokutegea mitego ili usifanikiwe. Sasa Zaburi ya 27 mstari wa 11 anasema unamuomba Mungu, e Bwana, anasema unionyeshe na unifundishe, unifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea mabaya. Haleluya! Kwa hiyo katika maisha yako, katika utafutaji wako, katika kutafuta uchumi, elimu, kutafuta chochote ambacho unakichukua wewe kama kuongezeka kwako, kufaidika kwako, kuchanua kwako au kustawi kwako, lazima njia yako iwe sahihi machoni pa Mungu na iwe sahihi machoni pako. Muda mwingine Mungu anakuletea njia sahihi, ila wewe unaona kama sio njia sahihi. Basi tafuta kwanza njia ya Mungu na uombe akufundishe na akuonyeshe njia iliyonyooka. Haleluya! Lakini pia katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya! Anasema katika hiyo Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Muombe Mungu akufundishe njia utakayoiendea. Unaweza ukawa unaenda sehemu lakini hujamshirikisha Mungu akufundishe na kukuonyesha njia utakayoiendea ili kulifanikisha hilo jambo ambalo wewe unatamani kulifanikisha. Anasema nitakushauri jicho langu litakutazama. Kwa hiyo atakuwa akikutazama. Kukutazama kwake yeye, maana yake atakuwa akikuwekea ulinzi, atakuwa amekuwekea malaika wa ulinzi, atakuwa amekuwekea kila namna ya kuweza kufanikiwa katika njia hiyo. Haleluya! Lakini pia katika Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema hivi, umkabidhi Bwana njia yako, pia kumtumaini yeye kuwa atafanya. Haleluya! Katika Zaburi ya 37 ni ombi, itabidi wewe unaomba kila siku kwamba unaomba na unamkabidhi Mungu njia zako, na pia ukimtumaini. Maana yake ukimkabidhi lazima umtumaini kwamba atakutendea zaidi, au atakutendea sawasawa, au atakutendea ukapata lile unalolitegemea. Kwa hiyo ombi lako liwe kumkabidhi Mungu kila siku, kila itwapo leo, mkabidhi Mungu njia zako na umtumaini yeye na uamini kwamba atalifanya. Haleluya. Haleluya, wana Mungu. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Somo la leo nimesema umkabidhi Mungu njia zako. Wewe je, tukuulize swali. Umemkabidhi njia zako unazozifanya katika maisha yako? Umemkabidhi njia za kufanya biashara yako? Umemkabidhi njia za kusoma masomo yako? Umemkabidhi njia ya kutafuta mwenza wako wa maisha? Umemkabidhi Mungu njia ya kukuonesha nini ukifanya katika maisha haya? Au unaona tu unajiwazia peke yako kwamba nitafanya tu, nimesoma, nitafanikiwa, nitapata kazi. Njia hata ya kupata kazi iliyo sahihi, njia hata ya kufanya biashara iliyo sahihi. Mkabidhi Mungu njia zako na ukimtumaini na yeye atafanya na atakufundisha na atakuonyesha njia iliyonyooka, iliyo sahihi ya wewe kuendea. Haleluya! Mungu wa mbinguni, Mungu wetu na Baba yetu, kwa majina yake haya Yahuwa Elohim, Yahusha Hamashia, Yehova Nisi, Yehova Yile, Mungu kwa majina yake, kwa ukuu wake, akubariki mwana wa Mungu, akuongozee na kukuangazia jicho lake katika njia zako, mguu wako usipate kujikwaa, katika jina la Yesu Kristo ubarikiwe. Shalom, shalom. Amen.